Bila shaka tuko salama kabisa, na fahari ya siku ya leo ni kwamba wananchi pia wapo katika jambo hili. Sisi wananchi tuna salamu zetu na huwa tunasalimiana. Na wasalimu kwa jina la Young Africans wananchi,
Mbele, nyuma mwiko.
daima mbele. Asanteni sana. Tupo katika mwendelezo wa kuendeleza shamra shamra za kumpokea mwamba wa Lusaka Triple C. Ikiwa jana meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe akiwa na wananchi walizunguka maeneo mengi ya hapa jijini Dar es Salaam kuweza kupeleka ujumbe kwamba Chama tunaye na
Chamba naye
Chama tunaye na tunatamba naye. Mara baada ya kukamilisha zoezi la jana la kubandika karatasi, kubandika mabango ya Clatous Chota Chama, meneja habari na mawasiliano alifika hapa katika makao makuu ya klabu yetu Jangwani, kisha akatoa wito kwa wafanyabiashara wote wenye kutengeneza pamoja na kuuza keki, wanapopata nafasi basi waweze kuleta keki za Clatous Chota Chama, tuweze kuendeleza shughuli nyingine hapa makao makuu ya klabu yetu. Mwamba Lusaka ajue amefika kwenye klabu ya wananchi, na sisi hatunaga jambo dogo. Chama anatakiwa ajue sisi hatunaga.
jambo dogo.
Sasa wafanyabiashara wameleta keki hapa mezani, unapoona zipo keki 18. Keki hizi zimetoka kwa wafanyabiashara wawili kwa mapenzi yao wakaleta na hizi za mtoto wa Chama Sawa, zimeletwa keki hapa, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama hawa kwa mapenzi makubwa ambao wameonyesha kwa klabu yetu.
Sawa, za watoto wake Chama hizi pia zipo.
Kwanza keki hizi 17 ambazo zinafanana zikiwa na rangi ya njano, lakini pia zikinakshiwa namba 17. Bila shaka hii kodi mmeielewa.
Tarehe 1 mwezi wa 7 hii.
Hii kodi ya 17 mnaielewa. Kama kuna mtu haielewi aendelee kufuatilia kwa makini, atapata ujumbe mzuri sana. Dada yangu Shapil Cake Designer, popote ulipo, njoo hapo wasalimie tu wananchi, useme hata salamu alaikum, wajue hizi keki 17 zimetoka kwako na kwa mapenzi yako umetuletea sisi wana Yanga, ili mwamba wa Lusaka ajue namna gani wananchi hatuna jambo dogo. Wasalimie tu.
Assalamu alaikum.
Sogelea mic, sogelea mic, sogelea mic.
Sogelea mic wasikie na sauti yako, sio keki na sauti ipo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tumeleta keki kwa ajili ya Chama. Chama, karibu timu ya wananchi. Wananchi hatuna show ndogo, wananchi hatujawahi kuwa na show mbovu jamani.
Limeisha hilo.
Umemaliza?
Wananchi hatujawahi kuwa na show mbovu, lakini hata yeye unavyomuona yeye mwenyewe hana show mbovu, si mmeona?
Wewe mwenyewe keki.
Asante sana. Nitoe fursa hii kuwakaribisha watu wote ambao mmekuwa mkihitaji keki. Sehemu pekee wananchi tukitaka keki kwa ajili ya shughuli zetu, Shapil Designer yupo kwa ajili yetu na atahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Ukiachana hizi keki 17, ipo keki moja katikati hapa. Hii keki sasa ina vitu vingi. Keki ina picha ya Chama pale, lakini Chama amemiss kunyanyua kwapa. Kuna makombe hapa tumumukie Chama. Akija tunamwambia Chama, kuna makombe hapa tunahitaji kutoka kwako. Dada yangu Jasmine ambaye yeye ana akaunti ya Instagram inayotambulika kwa The Heaven Cake, naye ametuletea keki hii. Ningependa Jasmine ama wakilishi wake aje atusalimie tu wananchi, kisha nimkaribishe meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe aweze kuendelea na shughuli hii, lakini pia tukate keki. Wananchi, simpo tayari kula keki? Dadangu Jasmine, njoo uwasalimie wananchi, uwaambie kwamba hii keki ni kwa ajili ya Chama.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Chama karibu Jangwani, sisi ndo Yanga. Tuko pamoja, karibu. Hapa hakuna mchezo mchezo tu.
Asante sana. Makofi kwa dadangu Jasmine jamani. Jana wakati tunatembea katika mitaa mbalimbali tulikutana na makolo, lakini makolo zaidi ya 3000 wakasema wanahama na Chama wanakuja Jangwani. Sisi tukawakaribisha. Sasa leo hata kama kuna kolo likiona keki hapa likataka kula pia, sisi hatuna khiana. Ronaldo alihama na watu wake kwenda Madrid, na kama kuna kolo linatamani kuhama na Chama, fursa pia ipo hapa.
Ipo hapo hakika.
Nisiwapotezee muda ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wananchi, nichukue nafasi hii kumleta meneja habari na mawasiliano aje azungumze mawili matatu, kisha tupate keki Tule na tusaze. Hatuli tu, tunakula na kufanyaje? Tunakula keki pamoja na kusaza. Karibu sana Ali Shaban. Makofi ya kumkaribisha msemaji jamani.
Mzee Mpili upo? Upo eh? Meno unayo ya kula keki? Utaja test eh? Safi. Mzee Mpili anasema ata test kidogo keki. Safi kabisa. Tuta test vipi? Anamumunya mumunya hivi. Baba Mzee Mpili anasema akishindwa kuila ataimumunya. Muhimu keki ya Chama iliwe. Kubwa kabisa, nianze kwa kuwashukuru sana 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 wanachama na mashabiki wetu wa klabu yetu Young Africans. Kaambiwa nyamaza. Nianze kwa kuwashukuru mashabiki na wanachama wetu wa klabu ya Young Africans kwa sababu jana wakati nimezungumza ilikuwa ni majira kama ya saa 8 hivi, saa 8 saa 9 hivi alasiri. Na nikiwa mkweli kabisa wa dhati ya moyo wangu nilizungumza jambo na nikaa kama nina mashaka nalo hivi. Niliwaambia wanayanga tunahitaji keki 17 kwa wanaofanya biashara za keki na ni mashabiki wa Yanga, kwa mahaba yenu na namna mlivyokuwa mna shauku ya kumpokea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, leo leteni keki 17 hapa makao makuu ya club, wananchi waje kuzila hizo keki. Hatimaye zimekuja keki 18 na keki nyingine 5 za watoto. Tuwapigie makofi sana hawa wanachama Yanga wameleta hizi keki hapa. Keki hizi wangeweza kuziuza kwa gharama kubwa kwenye biashara zao. Wangeweza pia kuwapa watu wengine wote kwa namna yao. Lakini kwa sababu wanayanga hawa wapo mstari wa mbele kusapoti na kuunga mkono kila ambacho kinatengenezwa na klabu yao, wamezileta hizi keki kwa gharama yao wenyewe. Imagine kuanzia kutengeneza, nauli, kuzileta mpaka hapa, na leo ziko mbele yetu. Hawa ni wanachama mfano, ni mashabiki ambao na uhakika huko walipo mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama atakuwa ameshaona tofauti ya maji na mafuta. Atakuwa ameshaona tofauti ya timu za mpira wa miguu na familia. Alikopita alikuwa anafanya kazi ya kucheza, huku amekuja kwenye familia. Na sio bahati mbaya, sisi Yanga tunaitwa timu ya wananchi. Sisi ni zaidi ya familia. Ukishakuwa mmoja kati yetu, wewe ni mwenzetu kutoka hapo mpaka mwisho. Na haya ambayo tumeonyesha ni mfano pia kwa wachezaji wote ambao wana ndoto ya kuja kucheza Yanga. Wanaweza kufanya vitu vikubwa viwili. Kwanza, waboreshe viwango vyao, wafike level ya ukubwa ambayo wanaweza kuchezea klabu kubwa kama Yanga. Namba mbili, wamshirikishe pia na Mungu wao ili bahati ipite kwao. Leo hii mchezaji mkubwa Clatous Chota Chama amepokelewa na mashabiki bora kabisa wa Afrika na amekuja kwenye klabu kubwa. Tuliwaambia hii zote hizi ni rasharasha. Utambulisho wenyewe wa kumuonyesha Clatous Chota Chama na kumleta hapa makao makuu ya klabu utakuja kufanyika. Hapa tumeanza mambo yetu. Ujue sisi Yanga tuna sifa ya kutokuwa na jambo dogo. Sisi kila jambo likishakuwa dogo, sisi tunaligeuza hilo jambo linakuwa kubwa na linakuwa na thamani yake. Kwa leo tunazo keki 17 kama kodi inavyoeleza, ambazo zimefanana zote, mnaziona hapo. Zimeletwa kwa ajili ya kumpongeza na kumkaribisha Clatous Chota Chama kwa kuja ndani ya klabu yetu ya Young Africans. Lakini tunayo keki moja kubwa ya kipekee ambayo imekuja hapo, na hii tayari Chama ameshavishwa jezi hii. Watu hawataki kuchelewa. Kaekewa na makombe yake pale. Lakini pia kuna vinue vikeki Jimmy Kindoki. Mwenezi. Tunajua Chama na familia, watoto, pia tumekuja na vikeki vyake. Yaani hatuachi mtu.
Na kwenye hizi 17 za watoto hizo, Priva ushavuka umri wa kuonja keki za watoto. Kwa hiyo leo tutakula hizi keki hapa na mwamba wa Lusaka atashuhudia mapenzi makubwa, mahaba makubwa ambayo mashabiki wa Young Africans tuko nayo na kumkaribisha kwenye timu yetu. Sisi Yanga tunasemaga Yanga kwanza. Ukishakuja kwetu wewe unakuwa mwenzetu mazima. Tunakupambania, tunakulinda na tunakuongoza kwenye mafanikio huku tukikuombea. Ukishakuwa kwetu tu wewe ni mwenzetu ambaye tutaanza kupambania, kukuombea na kukulinda. Sababu sasa hizi kidogo Chama toka ameondoka hasadi hasadi nyingi. Mzee Mpili, hii idara yako hii. Hasadi hasadi nyingi hivi. Idara ya dua sasa jamani, dua. Kijana apatiwe dua, alindwe. Maadui wamekuwa wengi. Anatakiwa ajue amekuja kwenye club kubwa, club kongwe ambayo tunampenda na tunamlinda huyu kijana aje afanikiwe kwenye klabu yetu. Sahihi kabisa. Kwa hiyo ni washukuru sana ambao mlileta keki na huu umekuwa mfano, na mzee mmoja alizungumza hapa na nimeweke clear kabisa. Hizi keki wametengeneza kwa gharama zao na wameisafirisha, wamezileta hapa kwa gharama zao. Lengo sisi wananchi tufurahi. Kwa hiyo leo tumeanza na keki, huenda kesho tukapata mawazo mengine tukiyatangaza, basi wanachama na mashabiki wetu muhamasike na muhakikishe mna support jitihada za klabu zenu kwenye activation zake. Kwa ambao wameandaliwa kwa ajili ya kukata keki, naomba tusogee. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mtakuwa na keki zenu hapa, tutawapa. Au mtaki? Tutawapa hata kama hamtakula live. Wewe ndio utaki, unaumwa kisukari mzee, unataka watoto wasile keki? Huyu mzee vipi huyu? Tuanze na hizo zinazofanana kwanza. Tafuta moja, kata hapo, kata vizuri. Tutakuwa na wanachama wa mfano kama 10 ambao mtatangulia kuja kula keki, alafu wengine tutaendelea kukata keki na kula keki mpaka hivi, unajua mpaka zimalizike, mpaka ziishe, kwa sababu Chama ni wetu na
Mpaka tunatamba naye.
Chama ni wa kwetu na tunatamba naye. Kwa hiyo tutakula hizi keki, tutaenjoy mpaka mwisho. Hakuna cha kutubuguzi, hakuna cha mtu wa kutupangia, ni mchezaji wetu, tunaamua tunavyotaka sisi. Kata hapo, mzee Mpili kwa wapi? Mzee Mpili utaongoza hapo wanachama ambao wataanza kuja kula keki. Mzee Mpili utaongoza hapa msafara wa wanachama wa Yanga ambao wataanza kuja kula keki ya mwamba Clatous Chota Chama. Mshikie mzee Mpili vitu vyake bwana. Haya mzee Mpili. Sasa endelea hapo. Haya tuanze hapa mzee Mpili, makofi kwa mzee Mpili jamani. Mzee Mpili wewe.
Mzee Mpili, kazi ya kulinda unayo. Kijana alindwe. Hii keki ya Mzee Mpili italipa hii. Naam, tunapata pia wasaa.
Safi kabisa.
Msemaji, Mzee Mpili umempa kazi na amesema ataifanya.
Mzee Mpili, safi keki eh? Tamu eh? Tamu sana, asante sana.
Keki tamu, sawa.
Unajitahidi keki.
Nzuri sana. Safi sana, safi sana.
Mzee Mpili,
Sawa.
Chama kaja kwa wito wake hasa.
asante sana.
Chama kaja?
Kaja kwa wito wake hasa.
Sawa.
Mipango imefanyika na imekubalika.
Chama.
Chama kaingia ndani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika klabu kubwa.
Ndio.
Asante sana Mzee Mpili.
Tusidanganyane. Hii Simba klabu kubwa. Simba mwenyewe imezaliwa ndani ya Yanga.
Ndio, ndio. Nakushukuru sana.
Simba imezaliwa ndani ya Yanga.
Asante sana, asante sana, makofi kwa Mzee Mpili.
Sawa, nakushukuru mzee Mpili.
Naam.
Bwana Frenki. Mpata picha ya mzee Mpili, ulipata?
Piga picha.
Sawa. Basi asante sana mzee Mpili.
Sawa.
Asante sana.
Kitokea upande wa Mzee Mpili.
Niongezee stick bwana. Haya, mwingine?
Chama anatakiwa ajue wananchi wanakula keki yake. Asante sana na
Safi kabisa.
Naambieni
karibu mwanachama, umetisha ndugu yangu.
Sawa.
Asante sana. Faza naye yupo.
Tunaye mchezaji wetu wa zamani hapa Young Africans, Kampira. Umekuja naye kuenjoy hapa. Hey, wewe mpaka wachezaji wa zamani wanakukaribisha. Fa mchezo nini? Jambo letu wote hili.
Njoo bwana Chinga bwana.
Karibu Chinga boy.
Mohamed Hussein Machinga. Tunaye hapa.
Na huu ni ujumbe kwa Clatous. Keki yake imeliwa na mtu mkubwa.
Avunje rekodi.
Aje avunje rekodi kama anaweza.
Safi kabisa.
Asante sana. Bado wanachama, tumesema wanachama 10 kwa mfano, tayari wameshapita 5, tumebakisha wanachama 5, kisha keki hizi tutazigawa.
Twende hapo. Sawa. Hapa.
Na keki special kabisa kwa rafiki zangu wanahabari kina Zuberi, keki ipo hapa.
We huyu mwenzetu we.
Mwenzetu.
Kabla hujala keki, ngoja Yanga tunajuana. Kabla hujala keki, tutajie majina matatu ya chama. Majina matatu. Subiri bwana, njoo kwa hapa, njoo kwenye mic.
Njoo njoo njoo, sogea hapa.
Taja majina maana tukapokea. Subiri kwanza, subiri malizane nayo.
Zunguka hivi.
Taja majina matatu ya chama.
Subiri nikuvalishe mic wajue bwana, eh? Unamjua au umevamia?
Anaitwa Clatous Chota Chama.
Njoo pesa, njoo pesa. Njoo pesa, makofi mengi kwake.
Lakini msemaji, kuna vitu amesahau, zile hajazitaja zile.
Wewe familia. Ile ni somo nitaliendesha.
Kuna zile
Kuna somo jinsi ya kutamka jina la chama.
Wa saba huyo, tumebakisha watu watatu tumalize shughuli yetu.
Sawa.
Wote hapa tutapata keki. Hizi keki lazima tuzimalize sisi. Hakuna tupate na
Jamani wadada wako wapi?
wadada. Wazamiaji wapo bwana.
Sawa. Kubwa sana eh?
Wapata keki. Huo utamu wa keki huo ndio utamu wa chama wenyewe sasa.
Ndio utamu wa chama huo.
Bana dadangu Jasmine umetisha hapa kwenye keki na Shapili. Huu utamu umeulenga mule mule.
Sawa.
Yaani kama chama.
Mu hivi mu ulipata picha keki zote?
Tamu kama chama.
Ulipata mwanzo? Mwanzo pata. Keki zote ulipiga picha?
Sasa huyu bwana amekuja na staili.
Alipiga frank zote?
Huyu bwana amekuja na staili.
Ah, okay.
Na hii staili sisi tutaienzi. Tutaishi nayo hii. Shabiki mmoja maarufu Kigelegele anakuambia umia.
Hey. Umia, wewe sio msukule, umia.
Umia, usiigize, kama unaumia umia.
Safi kabisa.
Asante sana. Sasa hali tukate na hii keki kubwa.
Huku mwamba Lusaka, huku mwamba Kadugu.
Ah, Mwamba Kadugu ndo nani huyo? Safi.
Tupate na keki ya
Ishike tu bwana. Safi kabisa. Njoo.
Hizi keki ni za kwetu sote wanachama. Tunakula na kusaza.
Nasema wewe sio mwamba Lusaka, mwamba wa Jangwani. Mpaka mwamba wa Jangwani.
Bana, mimi nadhani ndugu zangu wanahabari,
Ngoja wazana dada hapa. Ah, haina utamu. Pole. Njoo dada. Bwana, keki mbona hazikutaki? Lainika sana hii hapa.
Subiri brother, una haraka.
Kidogo tu. Sawa. Bibi huyo.
Habari za siku nyingi.
Safi kabisa. Kwema?
Tawi la kijiji kwema za kupoteana.
Safi kabisa bwana.
Tembelea kwetu kijiji.
Kijichi eh?
Toka mbali sisi
Tawi la Kijichi?
Huu mwitikio wa keki huu.
Jezi yangu hii hapa.
Safi kabisa. Yanga supporter Kijichi. Sawa, karibu sana. Karibu sana.
Bana. Na hapa bila shaka kuna matawi, kuna viongozi wa matawi ambao wamekuja hapa. Viongozi wa matawi bila shaka tutapata.
Wengine watakuja.